Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ahbabi fillah, katika darsa iliyopita tukiendelea na darsa yetu ya sira mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiangazia safari yake ya al-Isra wal Mi'raj. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika mbingu ya saba alikutana na Jibril alayhi salam, alikuwa pamoja na Jibril alayhi salam, akakutana na Ibrahim alayhi salam. Kama tulipoeleza hapo awali, mbingu ya kwanza alikutana na Nabillahi Adam alayhi salam. Mbingu ya pili akakutana na Nabillahi Isa na Yahya. Mbingu ya tatu akakutana na Nabillahi Yusuf. Mbingu ya nne akakutana na Nabillahi Idris. Mbingu ya tano alipofika akakutana na Nabillahi Harun. Mbingu ya sita akakutana na Nabillahi Musa alayhi salam. Na mbingu ya saba akakutana na Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipokutana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimpokea na kufurahi, kisha akatutumia sisi ummatu Muhammad ujumbe, na ujumbe enyewe ni masala ya kuhusiana na dhikri na faida yake utakayopata kesho katika janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laqad laqitu Ibrahim lailata usriya bi, asema nilikutana na Ibrahim alayhi salam usiku ambayo niliyopata kufanya safari ya Isra wal Mi'raj. Faqala ya Muhammad, akasema ee Muhammad, aqri ummataka minni assalam, wafikishie salamu ummatu Muhammad, wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu at-turbah adhbatu al-ma'i wa annaha qay'an, waeleze ya kwamba pepo, ndani ya pepo mchanga wake ni mzuri, maji yake ni tamu, na ardhi yake ni, kwa lugha nyingine, kwa lugha ya Kiingereza tutasema ni fertile. Wa anna ghirasuha, na yeyote mwenye kutaka kupanda mimea katika janna basi ni afanye kazi akiwa duniani, na kazi yenyewe ni rahisi, ni mtu aseme wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya maneno manne unaposema tutapata kupata mimea katika janna. Tusemeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hivi tushapata katika janna mimea. Sasa Nabillahi Ibrahim ameona janna na ametutumia sisi salamu, na twasema wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na kadhalika. Tumepokea ujumbe wake na inshallah tutaitekeleza. Kisha Jibril alayhi salam akiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia peponi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaona janna, na hakuna mwanadamu katika ummatu Muhammad aliyeona janna akarudi duniani isipokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku wa Isra al-Mi'raj. Sasa katika darsa yetu ya leo tutaangazia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mbingu ya saba alipokuingizwa janna aliona nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahadithia masahaba, aliwapatia maelezo na kuwasifia mambo ya ajabu aliona katika janna yenye kufurahisha moyo na yenye kuvutia. Bali yasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qad a'adda liibadihi as-salihin, Mwenyezi Mungu amewaandalia waja wake wema. Allah has prepared Jannah for them. Na ndani ya hiyo janna, bala ainun ra'at, mambo ambayo mazuri yenye kuvutia hakuna mtu ashawahi kuiona, Yani ikiwa kuna kitu kitakachokufanya ufurahi kwa kuiangalia kwa uzuri wake, iwe ni ardhi, iwe ni bahari, iwe ni nyumba, iwe ni mwanamke amekuvutia, basi ujue kwamba kuna mazuri zaidi ya hayo ambayo iko katika janna na hujawahi kuyaona. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Na ikiwa kuna sauti ukisikia hapo duniani na kufurahisha na yenye kuvutia, basi ujue kwamba katika janna utasikia mambo ambayo hujawahi kuyasikia. Wala khatara ala qalbi bashar, na katika janna kuna mambo ambayo mwanadamu hatawahi kuyafikiria akiwa hapa duniani. Hata we mbunifu namna gani, hata we creative namna gani, hawezi kufikia yale ambayo aliyotuandalia sisi Mwenyezi Mungu katika janna. Tumeambia masahaba, inna Allaha qad a'adda liibadihi as-salihin, Mwenyezi Mungu amewaandalia waja wake wema. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Katika janna kuna mambo ambayo hujawahi kuyaona wala hujawahi kuyasikia wala hujawahi kuyafikiria, ni raha tupu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, thumma udkhiltu aljanna, nikaingizwa peponi. Fa idha fiha habailu lu'lu wa idha turabuha almisk. Asema nikifika pale naona habail. Habail, ulama wengine wamesema hii alqubba. Qubba ni dome, kama vile msikiti wetu hapa Jamia kuna dome. Sasa asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna qubba, yani dome ambayo imetengeneza na lu'lu. Wa idha turabuha almisk, na mchanga wake ni misk. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika janna nikaanza kuona rivers. Wa idha ana bi anharin min ma'in ghairi asin, katika janna nikaanza kuona mito, rivers, min ma, ya maji, ghairi asin, maji isiyokuwa na uchafu, maji that is so clear, iliyokuwa safi. Hapa duniani kuna sehemu huitwa Valley of Paradise, kuna sehemu huitwa mto wa Janna hapa duniani, na watu wakienda hupiga picha wakashangazwa na maji vile ilivyokuwa nzuri yenye kuvutia. Ukigoogle, nenda katika internet Google uandike Valley of Paradise, iko katika nchi ya Kashmir, utashangazwa na urembo na maji vile ilivyo. Sasa Mtume SAW salam asema bi anharin min ma'in ghairi asin, ay ma'in safi, maji iliyokuwa safi yenye kuvutia. Kisha akaona mto, another river, wa anhari min labanin lam yataghayyar ta'muhu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona mito na akaona mto mwingine si ya maji lakini ni ya maziwa, maziwa ambaye haijabadilika, harufu yake ni nzuri, ladha yake ni nzuri na iko na mafuta. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kadhalika wa anharin min khamrin ladhatin lisharibin, na katika janna nikaona mto iliyokuwa mto ya pombe na ni ladha na ni tamu, lisharibin, kwa wale ambao wanaokunywa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposifu pombe ya janna, pombe ya janna ina sifa mbili nzuri ambazo pombe ya dunia haina. Pombe ya janna haina harufu mbaya, tofauti na pombe ya dunia. Pombe ya janna haichanganyishi akili, tofauti na pombe ya dunia. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisifu pombe ya janna asema la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema la yusaddauna anha wala yunzifun. Na katika pombe ya janna ukinywa haumwi na kichwa, tofauti na pombe ya dunia, Mtu akinywa akiamka anaumwa na kichwa, kwa lugha nyingine tunaita hangover. Wale wanaokula miraa wanafahamu hii. Mtu anaona kichwa ni nzito, kisha dawa ni nini? Dawa ni akakule miraa tena apate utulivu, na inakuwa ni cycle, anakuwa addicted. Kwa hivyo hii ndo sifa ya pombe ya janna, ni tamu, haina harufu mbaya, haileweshi, na juu yake haupati kuumwa na kichwa. Ladha lisharibin, na ni tamu kwa wale ambao watakaokunywa. Tukiingia janna tutakunywa pombe vizuri inshallah. Tayib. Wa anhari min asalin musaffa, na katika janna kuna mito au kuna mito, hata si mto mmoja, mito, anharun rivers, min asal, iliyokuwa ni ya asali, hani musaffa, iliyokuwa safi na yenye kupendeza katika rangi yake na katika ladha yake na katika harufu yake. Mwenye kutafuta asali anaangalia quality, kwa kuangalia rangi, kwa kuangalia ladha, kwa kuangalia harufu na namna inavyochururika au inavyotiririka pindi unapotia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonesha mtume wake vyakula vya janna. Qala wa idha rummanuha kaannahu dallaun idhma. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nikaoneshwa al-lu'lu, nikaoneshwa rumman. Rumman nafikiri kwa Kiingereza inaitwa pomegranate kama sijakosea. Ni aina ya fruit ambayo ukifungua ni nyekundu na iko na konde konde. Sasa mtu ukifungua na juisi yake ni tamu, inaitwa rumman. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nikaoneshwa katika rumani ya janna, tofauti na ya dunia. Ya duniani ni saizi ya chungwa kama vile ilivyo, lakini kule ni kubwa, adhma, ni kubwa kupita kiasi, utafikiri ni kama ndoo ya kutekea vile ilivyokuwa kubwa. Wa idha ana bitairin kalbakhati hadhihi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika janna unaona ndege. Sasa hapa watu la kila aina ndege, kuku, bata, lakini waliokuwa kule ni wakubwa kiasi utafikiri shingo zao ni kama shingo ya ngamia. Hivyo ndo namna walivyokuwa wakubwa. Ama katika janna, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aendeleza kutueleza, inna fil jannati bahrul laban wa bahrul ma wa bahrul asal wa bahrul khamr thumma tushaqqaqu al-anharu minha ba'd. Sources au asli ya hizi mito ya maji na asali na maziwa na pombe inatoka kutokana na bahari iliyokuwa katika janna. Kuna bahari ya Mtume sallam, inna fil janna, kwa hakika ndani ya janna, bahrul laban, kuna bahari ya maziwa peke yake, wa bahrul ma, na kuna bahari ya maji, wa bahrul asal, na kuna bahari ya asali, wa bahrul khamr, na kuna bahari ya khamr ya pombe. Thumma tushaqqaqu al-anharu minha ba'd, kisha baadaye mito rivers hupasuka kutokana na hii bahari ikawa ni yenye kuenea katika janna. Sasa katika ile mito ambayo aliona kuna different rivers. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bainama ana asirun fil janna, katika hali ya mimi natembezwa na Jibril katika janna, angalia huku nikiangalia kule. Wa idha ana binahrin, mara naoneshwa mto, river, hafatahu min dhahab, kwa ubavu river banks ni dhahabu tupu. Wa majrahu ala durri wal yaqut, na pale ile maji inayopitia hiyo mto imetengenezwa na rubies al-yaqut. Turbatun atyabu min almisk, na mchanga wake katika ubavu wa hiyo mto ni nzuri kuliko misk. Na ikawa ni sisi ni ukionja sema wa ma'uhu ahla min al-asal, na maji yake ni tamu kuliko asali. Wa abyadhu min athalj, Na ni nyeupe kuliko barafu. Barafu bimaana snow. Wa fi riwaya asema Mtume sallam, ataitu ala nahrin hafatahu qibabu lu'lu'in mujawwafa, na katika mto huo ubavu wake utaona kuna domes iliyotengenezwa na lu'lu. Asema fadharabtu biyadi ila ma yajri fihi alma, asema nikaenda nikatia mkono wangu katika hiyo maji iliyokuwa tamu kuliko asali na nyeupe kuliko barafu. Fa idha miskun adhfar, na harufu yake ni nzuri kama ya misk. Qultu ma hadha ya Jibril? Jibril akamuuliza, Mtume sallam akamuuliza Jibril, hii maji ni nini na hii mtu ya ajabu namna hii? Qala Jibril akamwambia, hadha alkauthar, hii ndo alkauthar alladhi a'takahu Allah, ni kauthar ambaye Mwenyezi Mungu aliyekupatia. Katika Qur'ani sura fupi kabisa inaitwa Al-Kauthar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambie mtume wake, inna a'tainaka Al-Kauthar, tumekupatia Al-Kauthar. Sasa akamwambia ile Kauthar ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia ni hii, ni hii. Sasa Mtume sallam for the first time yuaona Al-Kauthar ambayo amepewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika janna Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuona mambo ya ajabu. Katika mambo ya ajabu aliona, akamwona mwanamke zuri, mrembo, mwenye kuvutia. Qala fil jannati jariyatan shabba, nikamwona binti mrembo mwenye kuvutia katika hurul ain. Asema nikapata fursa kuzungumza naye. Fasaltuha, nikamuuliza yeye, liman anti, who is your husband? Waqad a'jabatni hina ra'aytuha, asema na nikapendezwa na hali yake nilipomwona, namna alivyokuwa mwanamke huyo wa janna anavyovutia. Faqalat, akasema mimi ni mke li Zaid ibn Haritha, mimi ni mke wa Zaid ibn Haritha. Fabashara ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam Zaidan, Mtume sallallahu alayhi wasallam kampatia bishara nani? Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha ni sahabi ambaye alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na alikuwa ni mtumwa, he was a slave. Watu walienda sehemu yao wakapigana, akiwa kijana mdogo, wakamchukua kama slave, wakaenda wakamuuza. Alipouzwa mwisho akanunuliwa, akawa yonunuliwa na kuuzwa, yonunuliwa na kuuzwa, mwisho akaangukia katika mikono ya nani? Khadija, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khadija radhiyallahu anha alipoolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia huu kijana nakupa kama zawadi akuhudumie. Zaid radhiyallahu anhu akawa yompenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla Uislamu. Baadaye familia yake ya Zaid ibn Haritha wakapata habari ya kwamba yuko Maka mtoto wenu, na mtoto wenu is a slave. Sasa wakasikia vibaya, wakaenda mbio Maka, wamekusanya mali, wakamwendea mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipofika pale wakasema, twamtaka kijana wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Zaid, watu wako hawa wamekuja wanakutaka wewe, nenda nao ukitaka, ukitaka bakia na mimi. Na Zaid alikuwa ni mfanyikazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini namna alivyompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na akhlaqi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Zaid hakutaka kwenda kwingine. Familia yake wakafurahi, wakamwona kijana wao, wakamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla hajachaguliwa kwa mtume, akamwambia sisi tutakupatia pesa unazozitaka, tuachie kijana wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mimi sina haja na pesa. Zaid akikubali kwenda na nyinyi, mchukueni na pesa zenu pia murudi nazo. Zaid akaulizwa, twende ama utabakia na mtume? Akasema, mimi sitaki familia yangu, mimi namtaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akabakia pale.
Ndipo akaitwa Zaid ibn Muhammad. Sasa watu wakijua kwamba Zaid ni mtoto wa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye ikashuka aya kama ilivyokuja katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu asema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, mtu mumwite kwa jina la babake, msimwite kwa jina yule aliyemlea, ukasema fulani ibn fulani, la, mwiteni kwa jina la babake. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika duniani, aliporudi usiku wa Isra al-Mi'raj, akamwambia fabashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zaidan, akampatia bishara, akamwambia Zaid, nilimwona mwanamke katika janna akanipendeza, nikaona uzuri wake, nikamuuliza wewe mume wako ni nani? Akasema mimi ni wa Zaid ibn Haritha. Zaid radhiallahu anhu akafurahi, akabashiriwa pepo akiwa wapi? Duniani. Katika watu ambao pia walibashiriwa pepo wakiwa duniani katika usiku wa Isra al-Mi'raj ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu sema lailata usriya binabillahi sallallahu alayhi wasallam wa dakhala aljanna, Mtume sallam alipoenda safari yake usiku, yani usiku wa Isra wal Mi'raj, akaingia katika janna, katika pepo. Fasami'a fi janibiha wajsan, akasikia sauti katika pepo upande, sauti ya mtu kama ambaye anatembea. Qala ya Jibril, ma hadha, sauti hii ni nini au imetoka wapi? Qala hadha Bilalul muadhdhin, huyu ni Bilal ambaye ni muadhin wako, ndio alivyo. Faqala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam hina jaa ila nnas qad aflaha Bilal. So Mtume sallam akihadithia watu juu ya Isra al-Mi'raj akasema qad aflaha Bilal, Bilal amefaulu. Yani mtu yuko duniani na anajulikana katika janna. Na ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kujua Bilal yuko na siri gani, ni kitu gani kilichomfanya yeye atangulie wenzake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Bilal, ewe Bilal, hadithni bi arja amalin amiltahu indaka fil islami manfa'a. Akamwambia Mtume sasa, Mtume akamuuliza, hebu nihadithie, hebu nieleze, uniambie ni amali gani ambayo umefanya watarajia na ina manufaa kwako baada ya wewe kuingia katika Uislamu. Fa inni sami'tu al-layla khashfan alayka baina yaday fil janna, mi katika janna nimesikia sauti ya nyayo yako. Kuna baadhi ya watu wakitembea kwa sauti tu utajua huyo ni fulani yuaja, kwa mtindo wao vile Allah alivyoumba. Kuna watu wakitembea sauti yao na mwenendo wao unajua tu ni fulani. Hata Mtume sallam aliposikia hiyo sauti akajua huyu mwenye kutembea hivi ni Bilal, na akakonfirm kutoka nani? Jibril alayhi salam. Sasa Mtume sallam akamwambia, hebu nieleze ni siri gani uko nayo, ni amali gani umefanya? Bilal akafikiria, akaona ni kitu gani tofauti amefanya na kina Abubakar na Umar mpaka akapata daraja hii. Qala Bilal, Bilal akasema, ma amiltu amalan fil Islam arja indi manfa'a min anni la atatahhara tuhuran tama fi sa'atin min laylin wala nahar illa sallaytu bidhalika at-tuhur ma kataba Allahu li an usalliya. Asema mimi sijui kama kuna amali nimefanya tofauti au amali ambayo natarajia itanifaa zaidi kuliko amali au kitendo ambalo nilolifanya, ni kwamba kila nikitawadha udhu wangu ukivunjika natawadha udhu wa kisawasawa, si ile haraka haraka. I take my time na natawadha vizuri na nahakikisha kila mahali maji imefika. Baada hapo asema fi sa'atin min laylin wala nahar, sawaan iwe ni mchana au usiku, nikishatawadha sallaitu bidhalika at-tuhur, mimi huswali kwa ile wudhu ambayo niliyotawadhia au ile udhu niliyotawadha, na naswali kiasi ambayo Allah atakayonijalia kuswali. So Bilal alayhi radhiyallahu anhu aswali akitawadha, udhu wake ukivunjika au akitengua udhu, aenda atawadha, aswali raka 2, raka 4, raka 6 kulingana na uwezo wake. Sasa sema mimi sijui kama kuna amali nyingine kando na hii. Sasa sababu ya Bilal kuwatangulia wenzake ni kwamba alikuwa akikaa na udhu every time, na kila wakati anapokaa na udhu, udhu wake unapoharibika au anapotengua udhu ama udhu unapovunjika, alikuwa akitawadha tena na akiswali raka 2, raka 4, raka 6, raka 8, raka 10 kulingana na uwezo wake, sawa niwe ni usiku au ni mchana. Ulama wanasema hadithi hii iko na faida karibu 4 au 5. Faida ya kwanza ni kuonesha cheo na daraja ya Bilal radhiyallahu anhu. Watu wengi wakizungumza wanazungumza Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, khulafa ar-Rashidin, lakini hadithi hii pia inaonesha daraja na cheo chake. Kadhalika katika faida ambayo inayopatikana katika hadithi hii ni mtu daiman abakie na udhu, tahara. Ukikaa na udhu daiman, wewe uko katika khairi. Katika mambo ambayo labda husaidia au hufaidika na hadithi hii au kisa hichi ni Bilal radhiallahu anhu kuulizwa swali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwalimu anaweza kumuuliza mwanafunzi wake akiona kwamba huyu yuko na khairi fulani ambaye mimi nimepata kujua. So ukijua hiyo khairi unamhimiza, unamuencourage, kama ni mwalimu kwa mzazi au mtoto au mzazi au mwalimu kwa mwanafunzi au mzazi kwa mtoto. Kadhalika katika faida ambayo tupata kutoka kisa hichi ni sualu salihin, watu wema. Ukimwona mtu ana khairi ama Mwenyezi Mungu amemfungulia mlango wa khairi, muulize una siri gani? Muulize una siri gani? Kuna mzee mmoja ameenda mbele haki, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa ni mtu wa khairi. Sasa mwenzake ajaribu kufanya bidii, lakini Mwenyezi Mungu hamfungulii vile alivyomfungulia yeye. Akamuuliza, wewe nieleze hii mali, wewe haufanyi bidii kama sisi, lakini mali inakukujia na sisi tunakimbia na hatupati, siri yako iko wapi? Akamwambia, kesho njoo Jamia Mosque tukutane hapa Nairobi. Mzee ameenda mbele haki, Mwenyezi Mungu amrahamu. Akamwambia wakipokutana, nafikiri ni saa 5 au saa 6, akamleta msikitini, akamleta safu ya kwanza. Yule mzee alikuwa hakosekani safu ya kwanza akisoma Qur'ani na dhikri na fanya khair. Akamwambia, siri yangu ni hii, siri yangu ni hii, wakati wa swala na ibada na dhikr ipo, na wakati wa kutafuta riziki ipo. Mwanzo nakuja hapa namuomba Allah, kisha naenda. Na ndivyo Allah alivyosema, sio? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya, mfano katika Jum'a, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Mwenyezi Mungu azungumza katika suratul Jum'a, Mwenyezi Mungu atoa mfano asema, inapofika siku ya Ijumaa au mnaposikia mwito wa swala Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni, mkimbie mpate kupata makumbusho. Wadharul bay', wacheni kufanya biashara. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa kweli nyinyi mnajua. Fa idha qudiyatis salah, mkishamaliza kuswali, fantashiru fil ard, nendeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na muende mkatafute fadla za Mwenyezi Mungu. Na mkiwa kule kule, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na katika huko nje mkienda mseme subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, astaghfirullah. Nyinyi katika kumtaja Mwenyezi Mungu kule mtapata kufauli, nje ya msikiti mtafanikiwa na mupate yale ambayo mnayoyataka. Kwa hivyo katika mambo ambayo ukiona mtu mwema mambo yake yanakuwa mazuri, au kila saa unaona mtu Masha Allah yuamka saa 10, saa 9, wewe ukija saa yoyote alfajiri utamwona yuko msikitini. Jaribu kujua yeye mambo gani anafanya au siri gani, ni kwa nini Mwenyezi Mungu amemwezesha, ili na wewe pia umwige uweze kufikia. Katika faida ambayo tunayopata ni kwamba janna iko tayari. Kuna baadhi ya watu wana itikadi ya kwamba janna itatengenezwa baada ya siku ya Kiyama, lakini janna ishaumbwa na janna is already there, inatusubiri sisi. Tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate kuingia janna. Katika hali ya safari kwenda huku na kule katika janna, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia kiu, asema thumma rufi'a li albaytul ma'mur, nikapelekwa mpaka Baitul Ma'mur. Thumma utitu biina'in min khamrin wa ina'in min laban wa ina'in min asal, nikaletewa chombo. Wataka gani? Wataka pombe ya janna, wataka maji ya janna, wataka maziwa ya janna. Qala fa akhadtu alladhi fihi al-laban fasharibtu, asema Mtume sallam, nikachukua kile chombo nikakunywa kile kilichokuwa na maziwa, nikaacha ile maji, sorry, nikaacha ile asali na nikaacha ile ya pombe. Hadithi imekuja maji haikutajwa katika hadithi, imetajwa laban wa asal wa khamr, pombe na asali na kadhalika maziwa. Maashara almuslimin, ulama wanasema Mtume sallam akaambiwa hiya alfitratu allati anta alaiha wa ummatak, hii ni kulingana na maumbile. Ulama wanasema miongoni mwao Alhafidh Ibn Hajar, kwa nini Mtume sallam hakuchagua asali na akachagua maziwa? Kwa sababu alikuwa na kiu, wanasema. Sababu nyingine wakasema maziwa iko na manfaa, iko na manfaa katika mwili, katika mifupa, kadhalika katika tumbo, tofauti na asali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa sasa yuko katika janna baada ya kufanya tua yake janna. Kuna mambo hatukutaja kwa sababu ya wakati. Mtume sallam akapelekwa aende kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sema nikafika mahali katika juu ya mbingu ya saba, mpaka nikamafika sehemu ya Sidratul Muntaha. Sidra ni mti, kwa lugha ya Kiswahili tunasema mti wa mkunazi, sijui Kisomali tutasemaje au kwa lugha ya Kiingereza, lakini hutumika katika kuosha maiti, majani yake kala green. Siku hizi watu hutumia sabuni, lakini zama za Mtume sallam mpaka sasa, hata pia Mombasa ukienda, majani ya mkunazi huchukuliwa na hutumiwa ile poda na kuoshwa nayo maiti mtu anapokufa. Na hivi ndo ilivyo, na hivi ndo alivyofanyiwa Mtume sallam, alioshwa na sidr. Na mti huu wa mkunazi iko na matunda kunazi, na huu mti pia kuna mti wa sidri katika janna, katika mbingu afwan. Inaanzia mti asili yake inaanzia kuanzia mbingu ya sita mpaka mbingu ya saba mpaka mwisho wa mbingu ya saba. Baada hapo Mtume sallam akaenda kuzungumza na Allah. Sasa sema Mtume sallam mpaka nikafikishwa sehemu ya Sidratul Muntaha. Na hii sidr kwa taarifa yenu ni dawa, ni dawa. Kama mtu amefanyiwa sihir, kama mtu amepata ain au hasad, unachukua maji unatia ile sidr, unasomea na unaoga nao. Na ulama wengine wanasema unachukua 7 leaves, unachukua majani 7 ya sidr, unaponda ponda, unasomea, unatia maji na Qur'ani. Na ikiwa mtu amepatikana na ain au hasad, akiogea akiogea akiogea, mwisho ile inatoka biidhnillah, na ni shifa.
Sijui kama mnajua sidr. Mfahamu sidr? Nani ambaye anajua? Hamjui sidr? Naam. Naam. Hamjawahi kuona sidr? Naam. Wajua? Taib, kwa wale ambao hawajawahi kuona sidr, nani amjua Sheikh Abdul Latif? Sheikh Abdul Latif Abdul Karim yuko na ofisi hapa Jamia Juu, Family Resource Center. Sheikh Abdul Latif, kuna watu wakiwa huwa saa zingine yasomea watu Qur'an wakiwa wagonjwa. Kuna watu wakiwa wana ain na nini, anawaletea sidr. Sasa siku moja muende kwa ofisini kwake mumwambie tunataka kuona hiyo sidr. Ni majani ya mkunazi. Sasa hii sidr pia iko katika janna, lakini sifa yake ni tofauti. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma rufi'tu ila sidratil muntaha, nikafikishwa mpaka hiyo sidrat almuntaha. Fa idha nabquha, ay ile matunda yake, kaannahu qilalun hajar, yani matunda yake ukiangalia ni ndogo kiasi hii. Mombasa tukiwa vijana, ukienda baharini utaona hiyo mti iko na his fruit is very sweet, especially ikiiva, na ni ndogo hivi. Lakini ya janna, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nilipoona matunda yake katika mbingu ya saba ni kubwa. Wa waraquha kaannahu adhani alfila. Subhanallah, hapa duniani majani ya sidr, only one leaf ni kiasi hii, is like 1 inch. Lakini ile aliyoona sidr almuntaha iliyoko katika mbingu ya saba, 1 inch hapa duniani, lakini kule asema ni kubwa, ni kama ile sikio ya alfil. Alfil tutasema ni ndovu, au kwa lugha Tanzania wanasema tembo. Sasa ndovu, kwa wale ambao washai kuona, sikio yake labda ni saizi ya hii meza au nusu yake. Sasa angalia, ya dunia ni inch moja na ya janna ni robo ya hii meza, 3/4, robo tatu ya hii meza. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ghashiyaha alwanun, kisha nikiingia katika hiyo sidr utaona juu yake rangi tofauti tofauti. La adri ma hi, asema sijawahi kuona rangi hiyo. Yani hiyo rangi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sijawahi kuiona duniani. Sasa hapa hii ni blue, hii ni brown, hii ni white, hii ni black miwani. Lakini kule asema nimeona rangi ambayo sijawahi kuiona rangi hiyo. Kisha asema fama ahadun min khalqi llahi yastati'u an yasifaha min husniha, asema hakuna mtu yaweza kuja akakusifia uzuri na rangi iliyokuwa ikifinika pale juu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa idha arba'atun anhar. Alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril, hii mti na nini ndo gani? Jibril akamwambia hadha sidratul muntaha, hii ndo sidratul muntaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ghafla nikaona wa idha arba'atu anhar, nikaona mito miwili, two rivers, naharani batinan wa naharani dhahiran, two rivers, mbili ziko zimefichika kwa chini, wa naharani dhahiran, na mbili ziko juu. Faqultu ma hadha ya Jibril, hii mti mito hii rivers mbili ziko juu na hizi ziko chini. Akamwambia ama albatinani fanaharani fil janna, hizi mbili zilizofichika kwa chini ni katika mito ya janna. Wa amma dhahiran, ama mito mbili hizi two rivers ambazo ziko juu ni an-Nil wal-Furat, ni katika an-Nil, Nahr an-Nil, River Nile hii ambayo tunaona inatoka Lake Victoria mpaka inafika Masr huko, kuanzia Kenya inapitia Uganda, inapitia Ethiopia, Sudan, mwisho inafika Masr.
Asema asili yake iko kutoka Sidratul Muntaha, wal Furat ambayo iliyoko katika nchi ya Al-Iraq, iliyoko katika nchi ya Al-Iraq. Katika hali ya kwenda katika Sidratul Muntaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwona Jibril. Akamwona Jibril kwa sura yake ile ambayo Allah alimuumba. Na Jibril alikuwa akija duniani kwa sura ya mwanadamu saa zingine, na katika sura alikuwa akija nazo ni sura ya Dihyat al-Kalbi. Dihyat al-Kalbi. Dihyat al-Kalbi ni katika masahabi ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia walikuwa na sura nzuri yenye kuvutia. Saa zingine Jibril alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa yukuja kwa sura ya Dihya al-Kalbi radhiyallahu anhu. Lakini walipofika katika mbingu ya saba na wako katika Sidratul Muntaha na wanaingia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataka kuzungumza na Allah, Jibril akawa yuko katika sura yake ile ambayo Allah amemuumba. Asema katika Sidratul Muntaha, raa sallallahu alaihi wasallam Jibril alayhi salam ala surati allati khalaqahu Allah azza wa jalla, akamwona katika sura ambayo Allah alimuumba nayo, fi hullati min rafrafin akhdar, ili hali yuko katika mambo yenye kuvutia iliyokuwa ya green. Na Jibril alikuwa na wings, mbawa, dhu ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fi khalqihi ma yasha. Malaika kuna wengine wana mbawa 2, 3, 4, na wengine Mwenyezi Mungu ameongezea. Katika wale ambao Allah ameongezea malaika ni Jibril alayhi salam, alikuwa na mbawa 600, 600 wings, na mbawa moja inaziba from north east to west, na pindi anapokuwa ni mwenye kusimama anaziba kila mahali, na mbawa yake akiwa ni mwenye kupepea mbawa yake inamwagika vitu vyenye kuvutia rangi tofauti tofauti katika jewelry. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Jibril kwa sura yake. Ndio Mwenyezi Mungu asema walaqad raahu nazlatan ukhra, akamuona Jibril wakati mwingine, mara nyingine. Wapi? Inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa, katika sidratul muntaha, hapo ndo kuna janna. Watu wengi hawajui janna iko wapi. Janna iko katika juu ya mbingu ya saba, Sidratul Muntaha. Kisha Mwenyezi Mungu asema idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasar wa ma tagha. Macho ya Mtume salam aliona mambo vizuri, wala hakuona mambo kikombokombo, aliona vile vile. Kisha ikafika katika hali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa hii aya walaqad raahu nazlatan ukhra, kisha akajibu maana yake ni kwamba mimi nilimwona Jibril, yani bimaana nilimwona Jibril. Baada hapo ikafika mahali Jibril akasema mimi siwezi kupita hapa, I cannot go beyond this, sina ruhusa. Sasa wewe Muhammad ingia ukazungumza na Allah. Sasa mtume wetu Muhammad akaingia, na hapo yataka kuzungumza na Allah. Aliambiwa nini? Hapo katika darsa inayokuja tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao watakaofaidika min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.